Kama nilivyosema hapa kwamba haya matoleo yetu ambayo yamefanyika hapa, kuna watu ambao wamejiuliza tutoe sadaka makaburini, ina maana tunatambika? Sio tunatambika, sisi tuna uchungu na hawa watoto. Sasa wewe uliotoa na mimi ambaye sijatoa, ujione uko wapi. Kwa hiyo hapa jumla ya matoleo yote ni 718,100. Narudia, sadaka au moyo kupenda, kila mtu aliyetoa hapa ni 718,100. Bwana asifiwe. Mimi narudi Njombe, sichukui hata 100. Askari yuko hapa, sichukui hata 100. Na ninataka niseme hivi, haya inawezekana ni mara ya kwanza kutukia. Kwa nini tutoe sadaka makaburini? Sasa mimi ndio kawaida yangu, na sisi kanisa letu la Calvary Tanzania kokote, matukio haya sisi Calvary lazima tutoe sadaka, tunawaachia wafiwa kupunguza ule ukali wa maisha. Wamehangaika, tafuta gari, chonga sanduku, sijui na nani, kuna mambo mengi. Sisi tunaenda pale nyumbani, tunakula ugali, tunakunywa na soda, tunaondoka. Sasa hawa watoto tunawaacha nani? Sasa mbele ya umati huu ningemuomba nimesikia kwamba yuko diwani hapa na mwanafamilia na wale watoto wasogee hapa, lakini cha msisitizo, wachungaji mpo hapa, tunataka hii fedha kama kuna uwezekano ifunguliwe akaunti ya watoto. Kwa nini wenzetu wazungu wanakuwa na akaunti ya watoto? Watoto wasogee hapa. Mheshimiwa diwani, nimekuona hapa. Askofu wetu, hizi ndio sadaka ambazo watu wametoa. Mshirika wako amekufa, sasa watu wako wametoa, umkabidhi diwani, halafu diwani aone ni namna gani hii fedha iweze kuwatunza watoto hao, na ikiwezekana, mheshimiwa diwani, uone utaratibu na fungua akaunti. Hizi pesa zisiende kutumika tu ovyo ovyo. Kuna watu wametoa na watu wachungaji wameomba. Kuna watu hapa wataondoka na moto wa kigeni, ili pesa itembee kama makusudi.
Nami ninakabidhi fedha hii kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Iwawa. Mungu akubariki.
Asante kwa mchango uliotolewa, na fedha ikishatolewa na wananchi ni fedha ya serikali, na utaratibu wa sisi viongozi wa kuchaguliwa, tunao makatibu ambao sasa wanatakiwa kutunza hizo fedha, na mimi namuomba mtendaji wa kata ya Iwawa ndiye atakayekabidhiwa hizi fedha, maana diwani hawezi kukaa na fedha, si ndio jamani? Zinakaa kwenye ofisi ya nini ya serikali. Yeye pala na wataalamu, anajua kabisa kwa jambo hili linatakiwa liende idara gani. Kwa hiyo naomba mtendaji wangu wa kata, najua yupo mtendaji wa kijiji anakaimu ofisi ya kata, uje mara moja hapa nakuona huko, njoo haraka ili uje pokea hizi fedha. Huyu anakaimu ofisi ya mtendaji wa kata. Sasa yeye pala ana sekta mbalimbali, anajua kwamba kwa jambo kama hili ni watu gani wanatakiwa kufanya kazi ya kufungua akaunti, ni watu gani wanatakiwa wafanye kazi ya kuhakikisha watoto wanapata hizi fedha zinawafikia. Kwa hiyo naomba fedha hizi zimekabidhiwa kwa diwani kwa niaba yenu wananchi, lakini naziweka mikono salama ya serikali kwa maana ya kumkabidhi mtendaji wetu wa kata. Kwa hiyo na kukabidhi jumla ya shilingi 718,100 hizi hapa. Asante.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Tumaini Oswald Luvanda. Tumaini Oswald Luvanda alizaliwa mwaka 1987 katika kijiji cha Utanziwa, wilaya ya Makete. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ilolo, kata ya Bulongwa. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, aliishi katika kitongoji cha Masalala na baada ya hapo aliolewa na kuishi katika kata ya Iwawa, wilaya ya Makete. Marehemu alibahatika kupata watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 ulitokea ugomvi Kati yake na mume wake ndio uliopelekea hadi mauti ikamkuta. Na hatuwezi kulitolea ufafanuzi kiundani kwa sababu lipo chini ya jeshi la polisi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.